الله وبركاته.
Alaykum salaam wa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون، نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا سيئة، ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. صدق الله العظيم.
Sadakallahu alazim. Jazakallah Sheikh Ali Badawi. Inshallah tunamwalika Sheikh Zaid Bashir aendelee na maudhui ya haji. Jazakallah, shukran. Na pia atatoa katika mawaidha hii siku 10 ya Dhulhijja ambayo inaanza kesho inshallah. Karibuni.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله حمدا حمدا، والشكر لله شكرا شكرا، وأشهد أن لا إله إلا الله شهادة تنفعنا يوم الله، وأشهد أن محمدا رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، يقول جل وعلا: والفجر وليال عشر. Ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu katika iman, baada ya kumhimidi Allah jalla jalaluhu na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tunasema alhamdulillah, alhamdulillah kwa Allah jalla jalaluhu. Katika watu bilioni 7, the current world population, hivi sasa idadi ya watu ulimwenguni ni zaidi ya watu bilioni 7. Sisi Waislamu yasemekana we are about 1.5 billion, bilioni 1.5. Hivyo tumshukuru Allah kuwa ametuchagua sisi kwa miongoni mwa hao. Kulu alhamdulillah. Allah kwa utukufu wake anaumba binadamu kutoka Adam mpaka atakapotaka yeye Allah kuwa sasa iwe ndio kitasimama kiyama. Ni bilioni wangapi hao? Katika hao kuna dini kadhaa. Katika hao akachagua mitume, katika hao akachagua ulul azm, na akachagua kuwa mtume bora katika wote ni Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hivyo ndugu yangu, baada ya wewe wakati wote kusema alhamdulillah, Kumbuka pia kumswalia Rasulullah. Katika mwaka kuna siku zaidi ya 360. Katika siku hizi Mwenyezi Mungu amechagua miezi mitukufu, na kabla ya miezi kadhaa iliyopita, miezi michache, Allah alitutunuku na mwezi mtukufu wa Ramadhani, shahru siyam, shahru alqiyam, shahru alquran. Ukamalizika mwezi wa Ramadhani, kukapita miezi miwili, na kesho insha Allah tunaingia katika makumi bora ya mwaka mzima, afdalu ayami dunya. Mwenyezi Mungu anaapa, anasema wal fajr, anaapa kwa wakati wa alfajr. Leo hii hatutazungumza wal fajr. Hino wao unaposema wal fajr, wao inaitwa wao alqasam. Allah jalla jalalu anaapa kwa wakati wa alfajr, halafu anasema walayalin ashr, na kwa masiku 10. Allah anaapa kwa masiku 10. Ibn Abbas, Mujahid na wengi katika maulama wanatuambia kwa masiku 10 haya ambayo Allah ameapia ni masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja. Subhanallah, what a coincidence! Angalia sudfa Sheikh, siku 10 hizi zinaanza kesho. Kulu alhamdulillah. Angalia Sheikh, Allah amekuchagua wewe kuwa ni Muislamu. Allah amekuchagua wewe kuwa katika ummati Muhammad. Allah amekuchagua wewe uwe hai. Ndugu yangu, ushawahi kupita kwenye makaburi? Nini tofauti yetu sisi na makaburi? Kuna mwangaza tu, au sivyo? Ndugu zetu wale ambao wako makaburini wako chini ya ardhi. Sisi ambao tuko upande wa pili tutembea juu ya ardhi. Sisi tuna amal twatenda, wao ambao wamekufa hawana tena amali. Sasa sisi leo Allah ametukusanyisha, leo ni siku ya mwisho ya mwezi wa Dhulqaada, yaani hizi siku 10 twazianzia kesho, kulu insha Allah. Ni siku 10 tukufu kabisa, zinaitwa afdalu ayami dunya. Zinaitwaje? Afdal ayami dunia, siku bora kabisa duniani ni siku ambazo zitaanzia kesho, ni siku 10. Kesho ni tarehe 1 ya mwezi wa Dhulhijja, tutaanza hizo siku 10. Innaha al-ashru al-mubarakat, ni siku 10 za ajabu zenye baraka, baraka tele hizo. Utakaporudi nyumbani na kuomba uangalie kalenda, au sivyo? Katika siku zote, katika miezi yote ya 12 hakuna siku bora kama siku ambazo zitaanza kesho. Pengine Muislamu atauliza na ana haki ya kuuliza, je, mwezi wa Ramadhan au sivyo? Maulama wanatuambia Allah kwa utukufu wake katika mwezi wa Ramadhan ameteremsha Qur'an, au sivyo? Katika mwezi wa Ramadhani, mwezi wa siyam, akaweka usiku mtukufu ambao ni Lailatul Qadr, usiku ambao hakuna aujuaye ni lini, unakuwa katika masiku 10, au sivyo? Katika mwezi wa Dhulhijja huo ambao utaanza kesho, Siku bora kabisa ni yomu Arafa na yomu Nahar, tarehe 9 ya Dhulqaada. Yomu Arafa ni siku bora, ikifuatiwa na yomu Nahar ambayo ni siku ya kuchinja, yomu al-Eid. Ni siku ambayo unaijua. Unachotakikana wewe ni kuwa ile siku ufanye ibada, au sivyo? Kwa yule ambaye atakuwa mvivu kama mimi, tumwambie ile yomu Arafa asisahau kuifunga. Kul insha Allah. Hizi tumesema ni ahabu ayamu ila Allah, ni siku tukufu sana ndugu yangu, kiasi ambacho Allah ameziapia akasema walayalin ashr, walazim la yuqsimu illa bi'azim. Mtukufu Allah anapoapa basi jua hicho alichokiapia pia nacho ni kitukufu. Waonaje ukimsalia Rasulullah? Samahani jamani, sioni kitu. Tumesema hizi ni afdalu ayami dunia. Waonaje ukimsalia Rasulullah? Mtume sallallahu alayhi wasallam yasema afdalu ayami dunya al-ashr, siku bora kabisa duniani ni siku hizi 10 za mwezi wa Dhulhijja, yani ashr Dhulhijja. Qila wala mithluhunna fi sabilillah, ukasema hata amal kwa ajili ya Mwenyezi Mungu fi sabilillah. Qal wala mithluhunna fi sabilillah. Mtume akasema utukufu wa hizi siku 10 zinashinda mpaka siku zile ambazo wewe unafanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Halafu Mtume akasema illa rajulun afara wajhuhu biturab. Isikie vizuri hii, illa rajulun afara wajhuhu biturab, ila yule mtu ambaye ameufinika uso wake kwa vumbi, ila yule mtu ambaye amefinika bapa lake kwa vumbi na mchanga, yani ila yule mtu ambaye anakithirisha kumsujudia Allah, kumnyenyekea Allah. Sijui tumefahamikiana. Illa rajulun afara wajhuhu biturab, ila yule mtu ambaye ameufinika uso wake, amefinika bapa lake kwa mchanga, kwa vumbi, kinaya ya mtu ambaye anamsujudia Allah. Jazakallah Sheikh Salim.
Kung wala raw silang panahon,
Hapa inakuonyesha utukufu wa mtu kumsujudia Allah. Iblis alifukuzwa janna kwa ajili alikataa kumsujudia Adam. Huwaje yule mtu ambaye amekataa kumsujudia Allah?
O ang iba pang Diyos, tinatawag na rebulto or statue, at ang alalayan ang kanilang
Katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, sasa sikia vizuri ndugu yangu, angalia utukufu wa hizi siku 10. Nilikwambia kuwa Allah ameziapia kwa kusema walayalin ashr, na naapa kwamba siku 10. Akhi fillah, ndugu yangu Muislam, hizi siku zinaanza kesho. Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani simfikie iwasema, ma min ayyam العمل الصالح فيها أحب إلى الله من هذه الأيام، يعني أيام العشر. قالوا يا رسول الله Wala aljihadu fi sabilillah, qal wala aljihadu fi sabilillah illa rajulun kharaja binafsihi wa malihi falam yarji' min dhalika bishai. Mtume sallallahu alayhi wasallam yasema hakuna siku ambazo vitendo vyema vyake anapenda Allah kama siku 10 hizi. Ma min ayyam, hakuna. Sijui nisikia Sheikh, Mtume asema hakuna siku tukufu. Jibu hatakikani mtu kuleta ushindani, je, siku fulani. Mtume asema hakuna. Iko zaidi ya hapo Sheikh? Mtume asema ma min ayyam al'amalu salihu fiha ahabu ila Allah min hadhihi al-ayyam, hakuna siku ambazo vitendo vyema vyake anapenda Allah kama siku 10 hizi, yani al-ashr, yani siku 10 za mwanzo mwezi wa Dhulhijja. Narudia, hizi ni siku 10 ambazo zitaanza kesho.
Katulad ni Virgin Maria. Ito ay meron hindi tumatambay dito at
Akaulizwa, qil qalu ya Rasul Allah wala aljihadu fi sabilillah.
Marami ng ating tungkol sa
Akaulizwa, je, hata jihadi katika njia ya Allah? Sikiza vizuri Sheikh.
na mababasa natin sa Quran
Qal wala aljihadu fi sabilillah illa rajulun kharaja binafsihi wa malihi falam yarji' min dhalika bishay. Akaulizwa, je, hata jihad katika njia ya Allah? Akajibu sallallahu alayhi wasallam, hata jihad katika njia ya Allah isipokuwa, sikiza vizuri sasa, mtu aliyekwenda na nafsi yake na mali yake ikawa hakurudi na kimojawapo. Mtu mathalan amekwenda kwenye jihad na mali yake akauawa na mali yake akachukuliwa. Sijui tumefahamikiana. Ni mtu ambaye amekwenda na mali yake, yani akenda akauawa na mali yake akachukuliwa. Hapa ndio huyu Mtume asema huyu ndio bora.
At dito, mababasa natin yung kanilang pinagsasama sa iba't ibang katuruan. Halimbawa, sino ang Diyos?
Katika aya nyingine
At ang tanong nito, ng Biblia ba
Mwenyezi Mungu asema wayadhkuru sma Allahi fi ayamin ma'lumat, katika siku hizi 10, na kulitaja jina Allah katika siku zinazojulikana, siku maalum. Hizi ni siku za dhikrullah.
Ang sanggol ang kalapat ni Abraham ay wala na, doon sa tulo, nasa Quran na.
Kuanzia leo maghrib unaanza kumdhukuru Allah, qul insha Allah, kuanzia leo maghrib, kwa sababu jana mwezi hatukuuona. Leo tumekamilisha nini? Leo sisi tumekamilisha 30. Hivyo kesho ni tarehe 1 Dhulhijja. Kuanzia maghrib tutaanza kukabir, qul insha Allah.
Mga talino na ating tinatawag na sila ng Quran, nandito na sa Tagalog sa Quran, na alam ng ibang kayang intindihan ang sinasabi sa Quran.
Katika siku hizi siku 10 ambazo zitaanza kesho, ibada zote zimejumuika katika siku hizi.
Kanilang buhay na kung saan mayroong paraiso forever.
Zile arkanul islamu al-khams zote zinajumuika kuanzia kesho katika siku 10 hizi. Hakuna katika siku zozote hizi arkanul islam zinajumuika. Ummahatul ibadat, ikiwa ni shahadatain, unapiga shahada kwanza wakati gani? Muadhin anapoadhini, au sivyo? Mtume anasema idha sami'tum nidaa faqulu kama yaqulu almuadhin, au sivyo? Mnaposikia nyinyi muadhini, basi na nyinyi semeni, jibuni kama vile anavyosema muadhin.
Muadhin akisema Allahu akbar, Allahu akbar, na wewe unasema, au sivyo? Halafu anasema ashhadu an la ilaha illa Allah, halafu anasema ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Wewe pia unajibu ama hujibu? Unaleta shahadatain kwenye adhan, kwenye tashahud unaleta shahadatain ama huleti? Attahiyatu lillah, salawatu tayibat, assalamu alayka ayuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin. Alafu unasemaje? Unaleta shahadatain ama huleti? Bilmunasaba, kuna jambo tu nataka kujiuliza nafsi yangu, halafu nimuulize mwenzangu ambaye wasikiza hii darsa. Pale wewe unapokuwa kwenye tashahud, unapokuwa kwenye nini? Kwenye tashahud, wasemaje? Assalamu alayka ayuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Wasema ama usemi? Inakupitikia kwenye moyo wako, inakupitikia kwenye fikra zako, inatembea kwenye damu yako, kuwa hivi sasa mimi namwamkua Rasulullah, kuwa hivi sasa Rasulullah yuwanijibu. Mwaonaje nikirudia hili suala? Unapokuwa kwenye tahiyat ukawa wasema assalamu alayka ayuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakatuh, wewe huwa wamwamkua Rasulullah, wakati huo kuwa na yaqeen kuwa Rasulullah anakujibu wewe, ya kupitikia kuwa mimi namwamkua Rasulullah. Katika siku hizi ibada zote ummahatul ibadat zinajumuika. Ikiwa ni shahadatain unazitamka, ikiwa ni swala unaziswali, ikiwa ni zaka unatoa, ikiwa ni kufunga unafunga, au sivyo? Mambo haya manne niliyoyataja kwanza unaweza kuyafanya katika mwezi wa Ramadhani, au sivyo? Shahadatain, unasali, unatoa zaka, unafunga. Lakini katika mwezi wa Ramadhani au mwezi mwingine wowote huwezi kufanya hija, au sivyo? Katika siku hizi 10 mambo yote arkanul Islam unazifanya, ibada zote zinajumuika, unaleta shahadatain, unasali, unafunga. Katika sunna kuanzia kesho ni wewe kufunga. Ikiwa mmoja atakuwa mvivu kama mimi, funga Jumatatu na Alhamisi, kul insha Allah. Ikiwa atakuwa mvivu tena zaidi kama mimi, funga yaumu Arafa, kul insha Allah. Hivyo katika siku hizi 10 vitendo vyema ambavyo vinatupasa sisi kuvitenda, kwanza kabisa kwa yule ambaye hajafanya haji, katika vitendo bora kabisa ni mtu kutekeleza rukuni ya Kiislamu ya tano, kutekeleza ibada ya haji, kutekeleza nguzo ya haji na umra. Mtume sallallahu alayhi wasallam yasema, ya Allah, saa nyingine inasikitisha, anatajwa Rasulullah, unamwona mtu shekhe hamswalii. Ya Allah, Mwenyezi Mungu yasema, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Inatakikana anapotajwa Rasulullah shekhe, ya Allah, ipatikane ile reflex action, akitajwa tu kila kitu kinasimama, wewe unamsalia Rasulullah.
Mtume sallallahu alayhi wasallam yasema, al-umratu ila al-umra kafaratun lima bainahuma wal-hajj al-mabrur laysa lahu jazaan illa al-janna. Mtume wa Mwenyezi Mungu Muhammad, rehma na amani simfikie, sallallahu alayhi wasallam anasema, umra hadi umra hufuta madhambi baina yake, na haji mabrur haina jazaa isipokuwa pepo ila pepo. Haji mabrur ni haji iliyotakabaliwa. Therefore katika siku 10 hizi, kitu cha kwanza kabisa ni mtu kufanya haji na umra. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliulizwa, ayu al-a'mali afdal? Qala imanun billahi wa rasulihi. Qila thumma madha? Qala al-jihad fi sabilillah. Qila thumma madha? Qala hajjun mabrur. Aliulizwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, amali gani ni bora kabisa? Akasema ni kumwamini Allah na mtume wake. Akaulizwa kisha nini? Akasema jihad katika njia ya Allah. Akaulizwa kisha nini? Akasema hajjun mabrur, haj iliyotakabaliwa. Katika siku hizi 10, ndugu yangu Muislamu, kumbuka kuomba tauba, bali wakati wote ndugu yangu, kullu ibn adam khata, kila ibn adam ni mkosa, kila ibn adam ni mtenda madhambi, kila ibn adam ni mtenda makosa. Wa khairul khata'in at-tawwabun, wazuri wa wale wenye kukosa, wazuri wa wale wenye kufanya madhambi na maasi, at-tawwabun ni wale wenye kurudi kwa Allah. Nini maana tauba? At-tauba hiya arrujuu ila Allah baada maasiyati Allah. Maana ya tauba ni arrujuu, ni pale mtu anaporudi kwa Mwenyezi Mungu anapokuwa amemuasi Allah, unarudi kwa Al-Ghafur, Al-Wadud, Ar-Rahim, unarudi kwa mwingi wa maghfira, unarudi kwa Al-Wadud, mpenzi wa ajabu Allah, unarudi kwa Ar-Rahim, mwingi wa rehma. Arrujuu ila Allah baada maasiyati Allah. At-tauba ni pale mtu anaporudi kwa Allah anapokuwa ashafanya maasiya, anarudi kwa Allah, anastaghfiru Allah. Ya Allah, yuko ambaye hana madhambi? Mmoja katika waja wema, katika nani? Waja wema, amekaa na wanafunzi wake yowaambia, ni mtu Sheikh Waliyullah, asema laiti ingekuwa madhambi yanatoa harufu, awaambia wanafunzi wake, haungekaa karibu yangu kwa madhambi yangu. Ya Allah, Shekhe huyu mtu mwema sema hivi, haamini na fulani tusemeje? Asema laiti madhambi yatoa harufu. Huyu ni mtu mwema, asema laiti madhambi yatoa harufu, basi hamngekaa karibu yangu, awaambia wanafunzi wake. Mimi na fulani tusemeje? Sitosema mimi na nyinyi. Sallu ala rasulillah. Mwenyezi Mungu yasema, ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha, enyi mlioamini. Siku zote tunasema unapomsikia Allah yasema ya ayyuhalladhina amanu, siku zote katika Qur'an jua kuwa Allah ya ima yukuamrisha jema au yukukataza maovu. Narudia, siku zote kwenye Qur'an unapomwona Allah jalla jalalu kwa utukufu wake anaposema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, tega masikio usikize, ujue kuna maamrisho ya ima waamrishwa utende jema au waamrishwa uepuke maovu. Hapa Mwenyezi Mungu yasema Ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha, enyi mlioamini tubuni kwa Allah toba iliyo ya kweli. Katika siku hizi 10 ndugu yangu, kuna yaumu Arafa. Katika siku hizi 10 ambazo zitaanza kesho, kuna yaumu nahar, siku ya kuchinja. Ya Allah, shekhe, ni siku za ajabu. Utakapomwona mtu kwenye TV wazunguka yuwatufu, basi kujua kuwa yeye amefuata amri ya Allah na anafuata Rasulullah. Rasul ametufu, Nabiullahi Ibrahim na mwanawe Ismail wameijenga jamani Al-Kaaba. Wewe leo shekhe, you are just 100, you are just 1000 kilometers away. Weza kwenda na gari lako. Unapomwona mtu yafanya sa'i, mkumbuke mamake Ismail. Jamani, hizi ni ibada tukufu. Mtume sallallahu alayhi wasallam yasema, ma min ayyam a'zamu 'inda Allah wala ahabbu ilayhi min al-'amal fihinna min hadhihi al-ayyam al-'ashr fa'akthiru fihinna min at-tahlil wat-takbir wat-tahmid. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema hakuna siku zilizokuwa tukufu kwa Allah na zilizokuwa vitendo vyake vipenzi kabisa. Hakuna siku shekhe tukufu na zilizokuwa vitendo vyake vipenzi kabisa kwake kama siku hizi. Sasa Mtume asema faakthiru fihinna min at-tahlil wat-takbir wat-tahmid, basi zidisheni, leteni kwa wingi tahlil kwa kusema la ilaha illa Allah, takbir kwa kusema Allahu akbar, tahmid kwa kusema alhamdulillah. Kuanzia leo ndugu yangu, anza kukabir, toa sauti alhabib. Kuanzia leo maghrib, anza kukabir, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Unamkabir Allah, unamhalil Allah, unamhimidi Allah. Tumesema katika darsa iliyopita, ya Allah, neno la kwanza Sheikh alilotamka baba yetu Adam ni alhamdulillah. Adam baada ya Allah kumuumba Adam alichemua akasema alhamdulillah. Ikamjia jawabu yarhamuka Allah. Katika suratul Fatiha neno la kwanza lipi baada ya bismillah? Sema Sheikh, si alhamdulillah. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha mtu akichemua semeje? Jibu alhabib, asema alhamdulillah, masemi. Ukishakula wasemaje alhabib? Wasema alhamdulillah. Bali muislamu akifikwa na zuri ama akifikwa na husni usemaje? Asema alhamdulillah. Hivyo kuanzia magharibi ya leo Anza kukabir, na takbir ni aina mbili, na kabla sijazieleza na kuomba msalie Rasulullah. Ya Allah, wiki iliyopita kama leo tuna ukhti yetu katika Uislamu Mfilipino Nas, kabla ya miezi kadhaa amesilimu yeye na mumewe, ni mjamzito, akawa asema ule uzuri wa Uislamu, contract yake ikimalizika baada ya miezi 6 hataki tena kukaa. Asema lazima nirudi kwetu mimi, watu waijue dini ya Kiislamu, watu wamjue Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jumamosi iliyopita shiga yao ilichomeka, alikufa yeye na mumewe na wanawe. Alikufa ni mjamzito. Katika kauli za mwisho alizozitamka katika umri wake ni la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Aanza kusilimu alhabib. Ya Allah, takbir ni aina mbili. Kuna takbiratul mutlaq za nyakati zote, na kuna takbiratul almuqayyad za nyakati maalum. Takbiratul mutlaq, takbir wakati wote, usiku au mchana, tokea magharibi unapoingia tu mwezi wa Dhulhijja. Hii takbiratul mutlaq inaanza leo baada al-maghrib na inaendelea mpaka siku ya mwisho ya ayamu tashriq, yani tarehe 13 ya Dhulhijja inapoingia magharibi. Hizi takbira zinaanza leo maghrib mpaka tarehe 13 ya Dhulhijja. Katika mwezi wa Dhulhijja tarehe 8 inaitwa yaumu tarwiya, tarehe 9 inaitwaje? Inaitwa yaumu Arafa. Tarehe 10 inaitwa yaumu al-Eid ambayo ni yaumu nahar. Halafu kuanzia tarehe 11, 12 na 13 zinaitwaje? Ayamu tashriq. Sasa takbiratul mutlaq inaanza kuanzia leo maghrib. Shekhe, inua sauti yako. Kuna aibu shekhe kusema siku zote kuna watu, Mwenyezi Mungu atasamehe, hii mtaifuta kwenye shekhe anavyopenda timu ile goli ikifunga ile sauti inapotoka yatoka kwenye moyo, shekhe yatoka ndani, akitajua Mtume shekhe yosahau kumswalia. Sasa takwambia itoe sauti kwa kumkabir Allah, kul insha Allah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Toa sauti alhabib. Hii ndio sunna ya mtume wetu sallallahu alayhi wasallam. Ibn Umar radhiyallahu anhu, huyu ni mtoto wa Sayyidina Umar, na Abi Huraira radhiyallahu anhuma, kana yakhrujani ila suqi fi ayyam al-ashr yukabbirani wa yukabbiru an-nasu bitakbirihima. Huyu Ibn Umar na Aba Huraira, radhi za Mwenyezi Mungu ziwafikie, walikuwa wakienda sokoni katika siku 10 na kufanya takbir kwa sauti, na watu walikuwa wakiwaigiza. Toa sauti alhabib, kul insha Allah. Takbir zinaanza leo maghrib. Katika mambo mema Ya siku hizi ni kufunga siku ya Arafa. Siku ya Arafa ni tarehe 9. Mtume sallallahu alayhi wasallam yasema, siyamu yawm Arafa ahtasibu ala Allah an yukaffira sanata allati qablahu wa sanata allati ba'dahu. Saumu ya Arafa nataraji kwa Allah kufuta madhambi ya mwaka uliopita na wa baada yake. Sheikh, utakapofunga yaumu Arafa wafutiwa madhambi ya miaka miwili. Wewe shekhe wafunga masaa 10. Masaa mangapi? Yani less than 12 hours wafutiwa madhambi ya miaka miwili, madhambi unayoyakumbuka na madhambi ambayo uyasahau. Na siku yoyote unaofunga ndugu yangu, jua una thawabu. Tumesema waweza kuzifunga siku 9. Huwezi ndugu yangu funga Jumatatu na Alhamisi, huwezi funga hii yaumu Arafa kumi insha Allah. Bali Mtume asema, man sama yawman fi sabilillahi ba'ada Allahu wajhahu 'anil nar 70 kharifa. Mtume sallallahu alayhi wasallam yasema, mwenye kufunga siku, yani siku moja kwa ajili ya Allah, basi Allah atamuokoa uso wake kutokana na moto kwa umbali wa miaka 70. Wewe ukifunga siku moja tu unawekwa mbali na moto distance ya miaka 70. Ala fikra, ibada zote Mwenyezi Mungu amezieleza malipo yake na thawabu zake, illa saum, illa saum. Mtume sallallahu alayhi wasallam yasema, kullu amal ibn adam lahu alhasanatu bi'ashri amthaliha ila 700 dhif. Yaqulu Allahu azza wa jalla illa siyam fa innahu li wa ana ajzi bihi. Kila amali njema mwanadamu inalipwa mara 10 na inaongezewa thawabu kutoka 10 hadi 700. Na Allah anasema isipokuwa saum, kwani hiyo ni kwa ajili yangu na mimi ndiye nitakayemlipa. Allah yukupa ahadi, ukifunga yeye ndio atakayekulipa. Kampuni nyingi siku hizi salaries zinakujia kwa njia ya ATM machine, au sivyo? Au sivyo? Yaani mtu anakwenda na kadi ana draw au shimo Sheikh Salim. Waonaje shekhe, siku waambiwa tajiri mwenyewe ataka kukulipa wewe, unajua atakulipa ngapi? Sasa Allah asema illa siyam fa innahu li wa ana ajzi bihi. Sallu ala rasulillah. Mwenyezi Mungu asema illa saum, kwani hiyo ni kwa ajili yangu na mimi ndiye nitakayemlipa. Saum hakuna anayejua utalipwa ngapi. Allah peke yake ndio anayejua na yeye ndio atakayekulipa. Tusemeni insha Allah jamani, katika siku hizi zidisha vitendo vyema ndugu yangu, mbali ya kutekeleza faradhi za swala, Allah Allah na salatu alfajiri ndugu yangu. Ya Allah, ndugu yangu, saa nyingine wewe unasoma kisa ya Allah, mamake Imamu Shafi'i, mamake nani? Alipokuwa mtoto wake miaka 7, sehemu za Gaza huko, winter alhabib, baridi kali. Alfajiri anatoka na mwanawe mpaka msikitini, anamwingiza mama, anakaa nje. Nani wakaa nje? Mama. Jamaa, unaona this is too much kilugha ya kikwetu, au sivyo? Huyu kila siku anamleta mtoto wake, akaambiwa huoni kuwa kuna baridi?
Asema Mtume asema muru auladakum bisalati bisaba, waamrisheni watoto wenu wakiwa miaka 7, waamrisheni swala. Wadribuhum alaiha biashr, mtoto apigwe anapofika miaka 10. Mtume asema waamrisheni. Mimi nani? Leo bwana, sio kwa watu mtoto amrishwa, baba na mama walala kwa salatul fajr. Ipo tena hapo. Lakini shekhe, kama kuna mechi Barca na Real Alhabib, bali watu waweza kualikana kamwe, ili badala kila mmoja kuwa kwake nyumbani, afadhali tualikane sote tuwe pamoja bwana. Shekhe, mimi yangu skrini yake kubwa tena, mashallah. Tuyawateni haya, si leo shekhe. Inasikitisha Alhabib, unapokuwa shekhe wewe wazungumza saa nyingine masala ya mpira, inasikitisha. Unaweza kuingia msikitini ukaona kijana amevaa fulana t-shirt inaandikwa Messi, au sivyo? Messi huyu amefunga safari mpaka Israel, akadonate kwa serikali ya Israel Alhabib. Sisi twamuingiza yeye kwenye msikiti, yeye alikuwa anakusaidia Mayahudi. Sijui wanielewa Alhabib. Lazima tukizungumza shekhe pumu ipande. Twamuingiza Messi ndani ya msikiti shekhe, t-shirt kijana inaandikwa Messi. Messi yuadonate kwa nchi ya Israeli kuwasaidia Mayahudi, wewe waingiza jina lake katika msikiti. Wa anna almasajida lillah. Swali sunna ndugu yangu, lakini anza na faradhi, anza na swala za jamaa ndugu yangu, swali kwa wakati wake, qul insha Allah. Swali na sunna ndugu yangu. Mtume asema anayeswali rakaa 12, anayeswali ngapi? Bana Allahu lahu baitan fil janna, Allah anakujengea. Ya Rabbi, Mtume hakusema ya Allah. Shekhe, unaposikia maneno ya Mtume tuliza akili. Mtume asema bana Allah. Sikuzitumia dawa za pumu leo. Salia Rasulullah. Bana Allahu lahu, Allah anakujengea. Ya Rabbi, ishawahi kukupitia kwa Allah kujengewe? We nani ili ujengewe? Anaswali rakaa 12, hizi ni rakaa za sunna. Allah anamjengea nyumba peponi. Allah hakusema malaika watamjengea, sijui nifahamu. Hizi ni rakaa 2 kabla ya salatu alfajri, na rakaa 4 kabla ya salatu dhuhri, na rakaa 2 baada ya salatu dhuhri, rakaa 2 baada ya salatu almaghrib, na rakaa 2 baada ya salatu alisha. Witri haimo, salatu duha haimo, salatu shuruq hazimo. Hizi zote ziswali ndugu yangu, hizi ni swala za sunna. Tulisema nini tofauti yetu ya masahaba? Asahaba kanu ya'maluna sunna liannaha sunna, asahaba kanu yaf'aluna sunna liannaha sunna, wa nahnu natruku sunna liannaha sunna. Nini tofauti yetu? Masahaba walikuwa wakifanya jambo, wakifanya sunna kwa sababu ni sunna. Sisi tuacha sunna kwa sababu ni sunna. Mtu atakwambia lakini sio sunna tu. Allahu akbar. Kitu Mtume ansema, kitu Mtume amfanya, wewe wasema ni sunna tu.
Hizi ni siku za takbir, siku za tahlil, siku za tahmid, siku za kumsalia Rasulullah. Hizi ni siku za kusoma Qur'an. Sheikh, usiniate nikaapa shekhe, ukianza kesho mpaka mwisho yaumul Eid utakuwa ushamaliza msahafu, utashindwa kusoma kila siku juzu 3. Kul insha Allah. Shekhe, kuna watu they waste hours in reading and watching the what's down. Sorry, ni WhatsApp wenyewe naita. Mtu shekhe, Allahu akbar, akisikia ashaitoa. Mtu huyu huyu ana Qur'ani nyumbani, shekhe, haifungui. Kul insha Allah. Tutieni nia jamani, semeni insha Allah. Tunashindwa katika siku 10. Mtu Muislamu wa kikweli shekhe ashindwa katika siku 10 kumaliza kusoma msahafu. Semeni insha Allah. Tutaanza leo insha Allah maghrib kumi insha Allah. Takhayal ya Allah, raha iliyoje shekhe, raha si raha. Washika kitabu cha Allah. Kitabu cha nani? Umeshatawadha shekhe. Ya Allah, waanza a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim. Au sivyo shekhe? Kila herufi unayoisoma shekhe walipwa. Kila herufi. Mtume anasema la aqulu alif lam mim harf, bal alifun alifun harf wa lamun harf wa mimun harf. Unaposema alif lam mim, sitaki Sheikh Salim aniulize ni mada aina gani. Sheikh, kwa ile alif walipwa, kwa ile lam walipwa, kwa ile mim walipwa. Nataka ukienda nyumbani leo isome suratul Fatiha, iangalie ina herufi ngapi. Kul insha Allah. Siku za sadaka hizi ni siku za sadaka, ndugu yangu, toa sadaka katika siku hizi. Hizi ni siku za dua. Kwa aliye mzazi ajue yeye pia alikuwa na wazazi, au sivyo? Bwana mmoja anakwenda kwa alim, anakwenda kwa mwanachuoni, anamuuliza hal ana min as-salihin, je, mimi katika waja wema? Mimi ni miongoni katika waja wema? Isikie jawabu, na kabla sijakupa na kuomba mswalie Rasulullah. Amuuliza mimi katika waja wema. Pengine suala hili tungemuuliza mtu yoyote, ungemuulizaje? Wewe waswali, wewe wafunga, sivyo? Huyu bwana akamwambia hal tad'u liwalidaik, wewe unawaombea wazazi wako? In kunta kadhalika fa anta minhum wa illa falasta minhum. Amwambia mimi ni miongoni mwa watu wema. Akamuuliza wewe wawaombea wazazi wako? Wewe wasema rabbi ighfir li wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Wewe wawaombea wazazi wako, ikiwa wawaombea basi wewe ni miongoni mwa waja wema, na ikiwa huwaombei basi humo. Hal tad'u liwalidayk in kunta kadhalik fa anta minhum wa illa falasta minhum. Kuunga udugu. Ikiwa una bughdha ndugu yangu, umeteta na ndugu yako, unga udugu ndugu yangu.
Ya Allah, silatu rahim, kuunga udugu. Ndugu yangu, una jambo lolote, una husuma, umeteta na ndugu yako, fanya haraka ndugu yangu, usimwache Iblis akulekeze kuwa yeye ndiye aliyekosa. Ifanye kuwa wewe ndio uliyokosa. Wewe inua simu au mwendee, mwambie bwana, ninakuja, nataka unisamehe. Na ukiona kiburi kinzidi, mwambie ninakuja ili tusameheane. Hizi ni siku za kuwafanyia wema majirani, na siku zote nasema sisi ambao tuko Saudia, Allah ametutunuku sisi, tuna afadhali kuliko ndugu zetu ambao wako majumbani, au sivyo habibi? Tuna majirani wangapi kule ambao tunajua ni muhtajin? Hadith wala haraj. Ni wangapi Sheikh? Wewe wajua. Waonaje Sheikh ukiwastiri? Hawana ngapi Sheikh Fahim sasa? Haya, wasikia? Hawana fika 26 sasa. Ukapeleka shekhe wewe 500, siku ngapi hizo? Wajua mimi sijui, I'm not good in mathematics. 13 hizo. Shekhe zagawanywa kwa kina mama. Thawabu si thawabu hiyo? Kuamrishana mema, kukatazana maovu, kufanyiana ihsani. Hizi ni siku 10 tukufu ndugu yangu, afdalu ayami dunia, siku bora kabisa. Siku 10 hizi ni siku bora kabisa duniani. Baada ya salatu al-Eid utachinja. Katika adab ya salatu al-Eid, haraka haraka ni wewe kuoga, kuvaa nguo nzuri, nguo safi, kwa mwenye uwezo pengine waweza kununua mpya, au sivyo? Katika Eid al-Fitri, kabla hujatoka kwenda kuswali salatul Eid, unakula kwanza tende moja, tatu au tano kwa njia ya witri, odd numbers. Katika Eid al-Hajj hii inayokuja, unatoka nyumbani kabla ya kula, unakula baada ya kuchinja, kula insha Allah. Katika adabu al-Eid, unapokuwa wewe unakwenda kabir, ile njia wewe ambayo umechukua unapokuwa unaenda katika msala wa Eid, utakapokuwa warudi, chukua njia nyingine. Mwenyezi Mungu yosema, fasalli lirabbika wanhar, basi swali kwa ajili ya Mola wako mlezi na uchinje. Hivyo baada ya salatul Eid ndio unachinja. Mtume sallallahu alayhi wasallam alichinja. Anas ibn Malik radiyallahu anhu atuambia, dhaha nabiyu sallallahu alayhi wasallam bikabshain amlahain aqranain dhabahahuma biyadihi wasamma wa kabbara wa wadaa rijlahu ala sifahihima. Mtume sallallahu alayhi wasallam Alichinja kondoo wawili weupe wenye pembe, amewachinja kwa mikono yake. Mtume alichinja. Kuna watu waogopa kuchinja. Alhabib hapa aweza jihadi huyo mtu kushindwa kuchinja kondoo. Alhabib asema mimi sijui nasikia vipi, hata kuku siwezi kuchinja. Huyo mtaje jihadi ataweza kutoka huyo? Msahihi Rasulullah. Mtume sallallahu alayhi wasallam alichinja kondoo wawili weupe. Baadhi ya wanachuoni wamesema kuwa ni weupe ulio na alama nyeusi, wengine wasema uliochanganyika alama nyeusi na wekundu. Amewachinja kwa mikono yake, akaanza kwa kusema bismillah, Allahu akbar, na akaweka mguu wake kwa upande wa nyuma yao. Yani amewachinja ili yule asione wala asikione kisu. Kitendo hichi ndugu yangu ni kitendo kitukufu. Ya Allah, kwa mwenye kutaka kuchinja. Najua darsa ni ndefu, lakini ni mambo ambayo itabidi sasa hatutapata tena fursa kuieleza, yanayompasa kufanya mwenye kutaka kuchinja. Ikiwa ndugu yangu Muislamu umetia nia utachinja, fasalli lirabbika wanhar. Baada ya kutia nia kuchinja, unatakikana usikate nywele wala kucha mpaka amalize kuchinja. Ukishatia nia kuwa mimi nitachinja, basi kuanzia leo maghrib huruhusiwi tena kukata nywele au kukata kucha. Mtume sallallahu alayhi wasallam yasema, idha raaitum hilala dhulhijja wa arada ahadukum an yudahi falyumsik an sha'rihi wa adfarihi, wa fi riwayatin fala ya'khudh min sha'rihi wala min adfarihi hatta yudahi. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ukiandama mwezi wa Dhulhijja, na ikiwa yuko anayetaka kuchinja basi azuie, asikate nywele zake na kucha zake. Katika riwaya nyingine asikate nywele wala kucha mpaka akimaliza kuchinja. Na tumesema wakati wa kuchinja ni baada ya kuswali swala ya Eidul Hajj. Katika sunna kubwa ni mtu kuhudhuria kuswali salatul Eid, bali mpaka wanawake wamesisitizwa waje, bali mpaka wanawake ambao wako kwenye hedhi wameambiwa waje, watakaa kando, kukuonyesha utukufu wa Eid. Sisi Waislamu Eid zetu ni mbili tu, ni Eidul Fitri na nini, na Eidul Hajj, Eidul Adha, Yaumun Nahr. Ile yomu Arafa, ile tarehe 9, sisi ambao hatukwenda haji tutafunga, tuseme insha Allah. Tukasema malipo yake ni ujira wa miaka miwili, au sivyo? Kwa wale ambao wako haji, hakuna siku ambayo anaonekana shaitani Iblis, kiumbe kinyonge, mdogo, duni, asiye na thamani kama yomu Arafa. Anahuzunika mno siku hiyo yomu Arafa shaitani. Ma ru'ya shaitanu ahqar wala adhar minhu fi min yawmi Arafa lima yara min tanazzul al-amlak warahma min Allah ala ibadihi. Haonekani shaitani ambaye ni Iblis, kiumbe kinyonge duni kisichochukua na thamani kama siku ya Arafa.
Siku hiyo anawaona malaika wanapoteremka, kama tulivyoeleza katika darsa iliyopita. Mwenyezi Mungu anawaambia malaika, hawa waja wangu wamekuja wanataka nini? Ya Allah, yaumu Arafa, wanaume wote wamevaa nguo aina moja, au sivyo? Ihramu mbili. Mwenyezi Mungu anawaambia malaika, ushhidukum anni qad ghafartu lahum, shuhudieni kuwa mimi shawasamehe. Anaonekana shetani mtu duni, mambo yote vitu vyote alivyovifanya ili mwanadamu afanye maasi. Mwenyezi Mungu anawaambia malaika, shuhudieni mimi nishawaghufiria, mimi nishawasamehe. Tumwomba Allah, kila ambaye hajaenda haji, ya Allah msahilishie mwakani aweze kwenda, na sisi ambao tushakwenda, ya Allah twakuomba utuchague tuweze kwenda tena. Katika siku 10 hizi ibada zote za haji, ndugu yangu, watu wanalabbi, au sivyo? Labbaik Allahumma labbaik. Watu wanatufu katika siku hizi, watu wanafanya sa'i, watu wanakuwa Mina. Sheikh, na kuomba ile yomu Arafa uangalie watu kama tungu, au sivyo? Wote la fadla liarabiyin ala ajamiyin illa bittaqwa. Huwezi kumjua huyu ni amir, huwezi kumjua huyu ni rais, huwezi ya Allah, kabila mbalimbali, alhabib, nationalities. Kuna nationalities hata huzijui. Nilieleza kisa katika darsa iliyopita, bwana mmoja wa Kiturki yuenda, ya Allah, hawa watu wa TV wa Saudi TV walimwona kijana barobaro, kama nilivyosema alikuwa shiba. Kushiba si kula alhabib, ni physical fitness. Kama mtu fulani aliyokuwa hapa, sasa kumtaja sija watu wakamhusudu. Sote semeni alhamdulillah. Huyu bwana amembeba mzee nyuma mgongoni, anakwenda naye, wale wenye TV wanamfuata tu kutoka Arafa. Akifika anamteremsha, pengine anampeleka, amechoka, amembeba tu. Wakamjia akifika Muzdalifa amechoka, hawezi tena. Bwana, barakallahu fik kwa kumbeba babako. Asema nani babangu? Ambaye samahani, barakallahu fik kwa kumbeba babu yako. Asema nani babu yangu? Ambiwa huyu. Asema huyu mimi simjui wala yeye hanijui, mimi ni Mturki, huyu ni Mpakistani, na mwana yuwazunguka yualia, amepoteza watu wake, nimembeba nenda naye. Labbaik Allahumma labbaik. Hii ndio dini yetu. Kuanzia maghrib leo ni siku za takbir, qul insha Allah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Toa sauti alhabib. Katika sunna tumesema mwanamume lazima itoe sauti alhabib. Hivyo kwa yule ambaye atataka kuchinja kuanzia maghrib leo, atajizuia kutonyoa, kutokata kucha, na tukwambia maana ni hivyo hivyo, ni kusema hata siku ile ya Eid hutonyoa. Sema inshallah utanyoa, utakata kucha mpaka lini? Mpaka baada ya kuchinja. Kuhudhuria swala ya Eid, ambianeni ndugu zanguni, sunna kubwa ni watu kuswali kwenye mswala nje.
Alhamdulillah, sisi ambao tuko Khalij wengi wetu tuna magari, ama sivyo? Tunaweza kufika kokote ama hatuwezi shekhe? Ile tarehe 9 ya Yomu Arafa tumesema kuwa madhambi ya miaka miwili inafutwa. Yomu Arafa ni tarehe 9 ya mwezi wa Dhulhijja. Mtume sallallahu alayhi wasallam yasema, siyamu yaumi Arafa ahtasibu ala Allah an yukaffira sanata allati qablahu wa sanata allati ba'dahu. Saumu ya Arafa inafuta madhambi ya mwaka uliopita na ya mwaka wa baada yake. Utafunga siku moja unafutiwa madhambi ya miaka miwili. Yaumu Arafa, siku ambayo huachiliwa watu wengi huru na moto. Mtume sallallahu alayhi wasallam wasema, ma min yawmin akthar min an ya'tiqa Allahu fihi 'abdan min an-nar min yawmi Arafa. Hakuna siku Allah anayeacha huru waja na moto kama siku ya Arafa. Katika siku hizo au katika siku hiyo ya Arafa, kathirisha kumwomba Allah janna, kathirisha kumwomba Allah akuepushe, akuweke mbali na moto. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, anayeomba pepo mara tatu, qalat aljanna Allahumma adkhilhu aljanna. Ukisema Allahumma inni as'aluka aljanna, Allahumma inni as'aluka aljanna, Allahumma inni as'aluka aljanna, qalat aljanna Allahumma adkhilhu aljanna. Sallu ala rasulullah. Anayeomba pepo mara tatu, pepo inasema shekhe, Allahumma adkhilhu aljanna. Nini maana Allahumma? Maana Allahumma ni kusema ya Allah. Imeondolewa ya ikaongezwa mim mwisho. Pepo inasema Allahumma adkhilhu aljanna, ewe Mwenyezi Mungu muingize peponi. Na anayeomba Mwenyezi Mungu amwepushe na moto mara tatu, moto unasema ya Allah, mwepushe na moto. Una masahibu wangapi unaowajua ambao wamekufa ndugu yangu? Nafikiria ni wengi, au sivyo? Waonaje katika siku hii wainua mikono? Ahmad ibn Hanbal rahimahullah asemaje? Anamuona mtoto wa Imamu Shafi'i, amwambia, ya Allah, waonaje ukiniazima masikio shekhe? Ahmad ibn Hanbal amemuona mtoto wa Imamu Shafi'i, Imamu Shafi'i ashakufa, amwambia, mimi katika salatul qiyam kila siku namwombea babako, na majina naandika listi. Imamu Ahmad ibn Hanbal katika qiyamul layl ameandika listi iwaombea Mungu awaghufirie, Mungu asiwaingize Mwenyezi Mungu aingize peponi, Mwenyezi Mungu awaondolee adhabu al-qabr. Sasa mwambia katika watu hao mmoja ni babako. Lini mara ya mwisho ulikaa ukawaombea masahibu zako dua ambao wamekutangulia katika kuburi? Lini sahibu yako unamjua umekaa umesema leo nini namwombea Mungu kwa ajili? Sijui tufahamikiana. Dua bora kabisa ni dua katika siku ya Arafa. Lete dua kwa wingi siku hiyo. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema khairu dua dua yawm Arafa wa khairu ma qultu ana wan nabiyyuna min qabli la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahu al-mulku wa lahu al-hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Dua bora kabisa ni dua katika siku ya Arafa, na yaliyo bora kabisa ni iliyosema mimi na mitume kabla yangu, Ile siku ya Arafa kathirisha kusema maneno yafuatayo, dua ifuatayo. Sema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahu almulku wa lahu alhamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Maonani sisi tukisema leo la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahu almulku wa lahu alhamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Katika zile dua, katika zile dhikri ambazo natakana uzilete katika siku hii ya yomu Arafa, mojawapo ni hii, useme la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahu almulku wa lahu alhamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Lete takbir, lete tahmid, muombe dua, soma Qur'an, utakuwa umefunga. Shekhe, wewe fikiria siku tukufu wasoma Qur'an, siku tukufu hiyo umefunga, siku tukufu hiyo wamsalia Rasulullah, siku tukufu hiyo waleta dhikrullah, siku tukufu hiyo wasoma Qur'an. Ya Allah, raha si raha kwa Muislamu shekhe, raha iliyoje shekhe wewe katika ummati Muhammad. You have been selected. Wallahi umechaguliwa. Hata kuchaguliwa, it's not the right translation. Umetunukiwa shekhe. Wewe ulipokuwa tumboni mwa mamako ulisema utaka kuwa Muislamu. Ulipozaliwa shekhe waitwaje? Nani? Arif. Ulisema mimi nataka niitwe Arif. Ya Allah, raha iliyoje shekhe kuwa wazee wako kupe jina la Kiislamu. Raha si raha shekhe. Hukuchagua Alhabib jina lako, hukuchagua dini, umetunukiwa Alhabib. Katika dua, katika dhikr, lete dhikr. Baada ya kuleta Allahu akbar, Allahu akbar, mojawapo ni hii kusema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahu almulku wa lahu alhamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ilete kwa wingi, ilete wewe na ahli yako, mkeo nyumbani na watoto wako, masahib zako, waambie Mtume alikuwa akisema siku hii. Yaumu Nahar ni tarehe 10. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema inna a'zama al-ayyam 'inda Allah yawm an-nahr thumma yawm al-qarn. Siku iliyotukufu kabisa kwa Allah ni siku ya kuchinja, kisha siku ya kutulia. Yaumul Eid ni siku tukufu, si siku ya chuki, si siku ya bughdha, si siku ya kutukanana, ni siku ya furaha, siku ya kusameheana. Kul insha Allah. Siku iliyotukufu kabisa kwa Allah ni siku ya kuchinja, ni ile siku ya Eid. Kisha siku ya kutulia, yaani siku za kukaa Mina, zile siku za ayamu tashriq. Baada ya yaumul Eid tumesema katika adabu, kwanza yaumul Eid ni haramu kufunga. Yaumul Eid hairuhusiwi saum ya aina yoyote. Saum ya aina yoyote ni haramu. Baada ya yaumul Eid, hizi siku 10 tumesema zinaitwa ayyam maalumat, ni siku maalumu hizi. Halafu kuna ayyam maadudat, siku zinazohesabiwa ni zile siku baada ya yaumul Eid ambazo tunasema ni ayamu tashriq. Ndugu yangu Muislamu, hii maudhui ni kubwa sana, ni taabu kuimaliza, Kwa darsa moja. Kwa mukhtasar, kesho tunaingia katika ayyam, afdalu ayyam dunia, ambapo tumesema kuwa Allah ameziapia kwa kusema walfajr wa layalin ashr. Allah ameziapia, walazim la yuqsimu illa bi'azim, mtukufu haapi. Allah anapoliapia jambo, jua hilo jambo yeye mwenyewe ashalifanya kuwa ni tukufu, ni siku tukufu. Hivyo tutie nia, kila amali njema tutafanya, tuseme insha Allah. As-sala, as-sala, siswali swala tano kwa wakati, ndugu yangu jamaa. Katika usia Mtume alipokuwa katika dakika zake za mwisho za kuaga dunia, alikuwa akisema as-sala, as-sala wama malakat aymanukum wama malakat aydikum. Mtume alipokuwa yuafa, katika maneno yake ya mwisho alikuwa akisema as-sala, as-sala. Kwa kila ambaye anapuuza swala atie nia kuwa tatubu kulu insha Allah. Tuanzeni jamani na salatul fajri, na swala zote tutaswali kwa jamaa. Tusameheaneni kwa ambaye ana uwezo atafunga, tutoeni sadaka kwa yule ambaye atakwenda haji, atumie wakati wake wote katika ibada. Haji ni rukun, haji ni ibada. Tukua adhiya, ikiwa kuna yoyote hapa ana nia ya kwenda haji, tukua zile vitabu vijidogo vya dua, kuwa na msahafu wako, chukua vitabu vya dhikrullah. Hizi ni siku za dhikrullah, za kumtaja Mwenyezi Mungu, siku za kumkumbuka Mwenyezi Mungu, siku za kumdhukuru Mwenyezi Mungu. Kwa sisi ambao hatutokwenda, ambao hatukujaliwa, Allah Allah na salatul Eid, kama tulivyosema, Mwenyezi Mungu ameturuzuku sisi na Eidul Fitr na Eidul Hajj. Mtume baada ya kugura kutoka Maka kwenda zake Madina, alikuta watu kuwa wana siku mbili wanazisherehekea, wakasema hizi ni siku ambazo tumekuwa tukizisherehekea sisi toka siku za ujahilia kabla ya kuja Uislamu, siku za ujinga. Mtume akawaambia, Allah amekupeni siku bora kuliko hizo, nazo ni siku ya Eidul Adha na siku ya Eidul Fitr. Hizi ni siku tukufu, tusameheaneni, tuombeane dua. Kila ambaye na husma ameteta na ndugu yake na kuomba kwa jina la Allah, enua wewe simu, shetani asikughilibu. Enua wewe simu, mpigie ndugu yako Muislamu, mwambie tusameheane shekhe. Hizi ni siku tukufu, siku za kutoa sadaka, swali kwa jamaa msikitini, kablia na baadia, swali salatu shuruq, swali salatu duha. Tumuomba Allah kama alivyotukusanyisha pahala patukufu kama hapa, atukusanyishe pamoja janna, sisi na wazazi wetu Na wake wetu na watoto wetu. Ya Rabbi, twakuomba tunapoomba dua tuwakumbuke kuwaombea wazazi wetu, na twakuomba ya Allah, na sisi tutakapotangulia makaburini, na watoto wetu nao pia watuombee sisi. Rabbana ighfir lana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma taqabbal salatana wa siyamana wa qiyamana. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla, wa anta taj'al al-hazna idha shi'ta sahla, faj'al umurana kullaha sahla. Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Jazakallah khair.